Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda tena. Naitwa Martha Mwaipaja. Sasa kuna kitu leo nataka tuongee. Kuna ile tunasema mwanamke anaweza. Nafikiri wanawake itawahusu kidogo. Utasikia wanawake tunasema mwanamke ana nguvu, mwanamke anaweza. Ni ukweli na ndivyo Mungu amemuumba mwanamke. Mwanamke ndani yake kuna ushawishi. Mwanamke ndani yake kuna uwezo ambao Mungu mwenyewe aliuweka ndani yake. Lakini hapo ulipo rafiki yangu mwanamke unayeniangalia, jiulize nguvu zako zinatumikaje? Uweza ule Mungu amekupa unautumiaje? Unajua kuna wanawake wana uweza, wana nguvu kama Mungu alivyowaumba, lakini wanatumia nguvu zao vibaya. Wanawake wana roho mbaya, wanawake hawajali wengine, wanawake wana kelele kwenye nyumba zao, wanawake wanashindana kwenye nyumba zao. Sasa nilitaka tu leo tukumbushane. Unaposikia nguvu, ina maana kuna mamlaka iliwekwa ndani ya mwanamke. Ndio maana mwanamke akiwa na mamlaka mabaya kwenye nyumba yake, kwenye familia yake, familia nzima inakuwa na giza. Ndio maana mwanamke akitumika vibaya, akiwa na roho mbaya, nyumba nzima inaambukizwa giza. Lakini mwanamke, ile neema aliyompa, ile nguvu aliyopewa na Mungu, akiitumia vyema, nyumba yake yote inakuwa na nuru. Elewa hiyo kitu nasema. Ni ukweli, kila mwanamke ana nguvu, kila mwanamke ana ushawishi. Nataka nikwambie, leo hii wanawake wanaojiuza miili yao ni kwa sababu wanajua kwenye miili yao kuna nguvu iliwekwa na Mungu. Kwenye miili yao kuna kitu Mungu alikiweka. Ni kama vile tumesema mwanamke ana nguvu. Ina maana ndani ya mwili wa mwanamke kuna kakitu Mungu alikaweka ambako kanaweza nasa mwanaume, kanaweza kamata akili za mwanaume. Sasa kitu nataka kusema ni kwamba, je, hizi nguvu tunazitumiaje? Mwanamke yeyote yule unayenisikia saa hii, ndani yako kuna nguvu, ndani yetu kuna uweza. Lakini tujitahidi sana hizi nguvu Mungu ametupa, huu uweza Mungu ametupa, tuinue Mungu, tuinue utukufu wa Mungu. Mwanamke, jitengenezee kuwa na roho nzuri, kuwa na roho safi. Yaani nguvu zako jitengenezee uwigo ambao Mungu akiangalia mbinguni anaona nina mwanamke anayeniwakilisha. Unajua maandiko yanasema usiache mwanamke mchawi kuishi. Kuna mahali imeandikwa. Kwa nini maandiko yakasema? Yalijua nguvu ya mwanamke akitumika vibaya ni mbaya kuliko mwanaume. Na nguvu ya mwanamke ikitumika vizuri anaweza sababisha watu wakapona, familia ikawa salama, kila kitu kikaenda vizuri. Mwanamke kama mwanamke, usiwe na kelele. Kuna wanawake wameolewa, wana mahusiano. Mwanamke una kelele. Mwanamke usishindane na nyumba yako, usishindane na mume wako. Unajua kuna ile nguvu sasa aliyotupatia Mungu. Utasema mimi mwanaume anisumbue. Anisumbue kwa nini? Kwa nini? Yani yoni wote tuko sawa, au utakaa uwe sawa. Lakini ile uweza Mungu amekupa, uoneshe kwa mema, uoneshe kwa uzuri, uoneshe kwa kupanda mazuri. Utaona tu, utaona vile mambo yako yatanyoka, watoto wako Mungu atawasaidia, vita yako utaishinda. Nimetaka nisaidie hii wanawake kwa sababu tuna nguvu na wengi tunaishi tunasema mimi ni mwanamke mwenye nguvu, mtu hawezi nisumbua. Ni ukweli, na usisumbuliwe na mtu. Lakini wakati unasema sisumbuliwe na mtu, unawakilisha vipi Mungu wako? Mwanamke ndio anaza, mwanamke analeta, mwanamke anajaza. Wote tunajaza, lakini mwanamke ndio kitu kinahifadhi dunia nzima. Sasa nataka nikwambie kitu, tumika na Mungu katika nguvu zako, tutaona Mungu, tutaona vile Mungu atatusaidia. Tujae roho njema. Mwanamke, jitengenezee furaha, jitengenezee kutabasamu, usisubiri mtu aje akwambie furahi. Kwa hiyo ukiwa na roho njema yenyewe tu itakuletea furaha muda wote, smile nzuri muda wote. Ni mtu ambaye utakuwa nuru yako haipotei, kwa sababu nguvu zako umeziwekeza kwenye mema. Yesu akubariki, Yesu akuinue. Wewe uliyesikia ujumbe, fanyia kazi. Siku moja utasema mtumishi wa Mungu ulisema. Barikiwa sana. Amen.